Watu wanakuwa wametoka makazini, uko kwenye ndinga lako sasa hivi unarejea majumbani, una enjoy kabisa mziki mzuri, lakini pia unapata taarifa mbalimbali kupitia DMS Radio na DMS TV Online. Popote pale ulipo vitu vyote vinapatikana kwa pamoja, kama ambavyo unaendelea kusisitiza kila siku, endelea kudownload application yetu ya DMS TZ kupitia Google Play Store pamoja na Apple Store ili uweze kusikiliza mambo makali kama haya. Unapata story, lakini at the same time pia unapata kuenjoy muziki mzuri kama ambavyo unamsikiliza chini hapo Yemi Alade kutokea Nigeria kule akiwa anafanya vizuri sana mwanamama huyo, na nikukaribishe sana kwa moyo mkunjufu. Leo ni Blue Monday, ni Jumatatu fulani njema, najua pilika pilika za weekend ni Juma, kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili watu walikuwa wamewaka sana, kwa sababu sasa hivi watu wanakuambia corona tumesha imekataa, yani imekuja imekataa. Kwa hiyo watu wanaendelea na mishemishe. Kwa hiyo mimi pia nimepita pita Kariakoo jana, nimeona harakati zilivyo. Watu wamechangamka, watu washasahau barakoa aisee, watu hawachukui tahadhari kabisa. Mambo yanaendelea hapa ndani na tunaendelea kuenjoy vitu vizuri kama ambavyo nimekujuza hapa, timu nzima iko hapa ndani. Niko na mtaalamu mwenyewe hapa Vincent Mirumbi ambaye unaweza ukamuita bwana Mzalendo, lakini leo ameongezeka mtaalamu mmoja Rastaman, atatuambia anakula nyama hali au anatudanganya tuna rasta zake. Bwana, mimi niko fresh sana bwana. Vincent, vipi bwana?
Niambie mzee.
Ase atuonane, yani wewe chafika weekend ndugu yangu, sijui unakula bata wapi bwana mwenyewe mwenyewe yani.
Mzee ushasema leo ni Blue Monday, si unajua?
Leo ni Monday, kwa hiyo weekend hatutafutani yani. Mbona mimi na Mumba tunaonana?
Weekend ilikuwa good sana.
Ala.
Lakini sehemu zingine wanakuambia inakuwa ni Dark Monday. Sasa sijaelewa ni kwa nini kwa inakuwa ni Dark Monday, lakini
Taxi hela. Chapaa hakuna.
inakuwa ina meaning pia. Kwa sababu siku ya Jumatatu ndio siku pekee ambayo unakuta kunakuwa na shughuli nyingi sana.
Ndio.
Hususani ukiwa unafanya masuala ya marketing na masoko.
Yes.
Marketing na masoko
Ndio.
inakuwa na changamoto kwa maana ipi mpaka
Oh yeah.
itwe Blue Monday?
Iitwe Blue Monday.
Yeah.
Ndio, twende kazi, endelea kubonga mzee wangu. Hapo sawa. Bonga tuendelee na kazi. Ndio bwana.
Sasa sababu ya kuitwa Dark Monday ni kwa maana kwamba unakuta kunakuwa na majukumu mengi sana.
Bwana, safi kabisa. Ndio.
Hata ikitokea unaenda kufanya marketing,